Na mtazamaji, ni kwamba mamlaka ya bandari nchini KPA iliahidi kuwalipa wavuvi wa Lamu fidia yao ya uvuvi ndani ya siku 45 baada ya kutia saini mkataba wa maelewano, ila ni zaidi ya miezi miwili sasa ambapo fidia hiyo bado haijatolewa. Aidha, wavuvi hao wameshinikiza KPA kutekeleza ahadi ya kuwalipa fidia yao kama walivyoahidi.
2012 shirika la Save Lamu lilishtaki halmashauri ya bandari nchini KPA ili kuwalipa wavuvi wa Lamu walioathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu. 2018 uamuzi wa mahakama ulitoka wavuvi kuweza kulipwa ridhaa yao. Mchakato wa kuwalipa wavuvi ulianza mwezi Machi mwaka huu kabla zoezi hili kusimama.
Na tuliweza kusainisha agreement form wavuvi 3,500 ambao wakili wake amemsainia, chamini wake amemsainia na yeye beneficiary amesainia. Na kulingana ile agreement ambayo tulisign ilikuwa imesema wazi kwamba mvuvi huyu akishakusaini agreement within 45 days atapata pesa yake kwa account. Kama nilivyosema sasa hii tunakaribia miezi miwili ambao ni siku 60, mvuvi hajaweza kupata nini pesa yake. Kwa hivyo tuko na haki kama sisi wavuvi ama jamii ya Lamu kuingia barabarani kufanya maandamano kwa sababu ni haki yetu kikatiba, ili kuonesha yule mtu ambaye hayuko Lamu aone ni dhuluma gani ambayo Lamu inafanyika kupitia miradi ya kiserikali ambayo inakuja Lamu, ambayo inaangamiza wenyeji wapi wa Lamu.
Kwanza tumetilishwa masaini makaratasi yetu ya kuonesha sisi, mimi ni mvuvi ambao wavuvi walipwe baada ya siku 45, na tumetishwa saini, kila kitu tushafanya. So kwa hivyo ikiwa hatulipi, ni kuoneshwa kama hizi pesa zetu sasa ndo zinaruka zinaenda kuliwa na watu wengine. Sisi saini zetu tumeweka na pesa hatupati.
Twataka kujua tatizo liko wapi, kwa sababu ikiwa kuna watu ambao wako nje na sisi viongozi tumekubali kwa kidhati yako kuwa halitotendeka hili jambo, kila mtu aliyokuwa na haki ahakikishe amepata haki yake. Shindikizo letu si ni kwa KPA, kwa sababu KPA tulipokaa na wao walisema hili zoezi hapa lilipoanza hakuna mwenye kulikomesha hata mmoja. Leo twaona barua peke yake ndio imeweza kustopisha hili jambo. So wao ndio wametutia joto ambaye yani hatuwezi kujua tufikirie wapi. KPA ndio wenye matatizo makubwa.
Ni mchakato uliolenga kuchukua siku 45 ili kukamilisha zoezi la kuwalipa wavuvi 4700 shilingi bilioni 1.7 baada ya yale maeneo ambayo walikuwa wakiyategemea kuvua samaki kuchukuliwa na kujenga bandari ya Lamu, ila hadi sasa wavuvi hawa ni zaidi ya miezi miwili bado hawajapata fidia yao katika kaunti zao kama vile walivyoahidiwa na halmashauri ya bandari nchini. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.